Kama mwizi.
Ah, naharakisha kwenda shule.
Shule.
Yeah.
Vile umevaa pigichi hivi leo unaenda shule.
Aya, naenda shule.
Mm.
Mm.
Na mbona unapepa bagi yangu ya jikoni?
Ah, ni kubwa nimebebea laptop.
Laptop leo kwa bagi yangu ya jikoni. What happened to your laptop bag?
Eh, nilikuwa nataka bag kubwa. Ilikatika.
Ilikatika.
Mm.
Sikuoni vizuri wewe. Najua siku hizi sikuamini.
Ni bag tu, nimebebea lapi.
Hebu wekelea hiyo bag hapa juu laptop bag yako niko sure iko haina shida. Ile laptop bag I bought it expensive. Leta hiyo. Tufanye kazi inaisha. Tufanye kazi inaisha. Baba eh. Baba eh. Kwani Matiang'i walibadilisha nini? Walibadilisha system ya kusoma. Hii ndio laptop.
Ni
Na hii ni mouse yake. Matiang'i atatuonesha maneno. Ehe. Siku hizi sikuamini. And that is why nilisema lazima niangalie bagi yako. Umekuwa mwizi sasa. Umeniibia pesa. Umeniibia sijui nini, uko karibu kuniibia mapwana. Sasa ni vyombo umeanza. Ulikuwa unaenda kupanga kuuza pesa ngapi?
si hivyo.
Ulikuwa umepanga kuenda kuuza how much?
Sikuwa naenda kuuza. Kusema ukweli, nilikuwa naenda kupikia Dan chapo. Unajua anapenda chapati.
Kufanya nini?
Kupikia chapati.
Kupikia Dani chapati.
Chapati. Eh, anapenda chapo.
Dani fasi, Dani fasi. Huyu mtu si atakufanya utoe nguo utembee uchi kwa barabara. Unamtengenezea chapati kwani yeye ndiye amekukalia chapo? Kichwa yako inafanya kazi lakini. Eh? Unatingisa, hebu tingisa hivi. Ukitingisa hivi unasikia kama uko normal. Danfas anakufanya unanipia vitu za chapati kwa nyumba. Danfas hawezi nunua vitu ya 300, sijui ni 200 ama ni 150. Hawezi nunua. Umeanza kunibia. Si utoe paka rongi za zile maviatu siko kwa nyumba na viatu, rongi, kila kitu tumpelekee pia. Kwa sababu Danfas anapenda kuvaa nguo.
Ni leo peke yake. Ningerudi nazo lakini ni leo. Nilikuwa tu naenda kupika.
Hii nyumba ni ya nani last time I checked?
Ni yako.
Ni yangu. Lakini ni kama umesahau ni yangu na Danfas. Huyo Danfas nimekuambia you go tell him to pack his clothes ya kucha hisi hapa na mimi. Because Danfas is like my other husband. Danfas anunuliwe aenda niipigwe pesa, uliniipia pesa juu ya Danfas. Nilikupiga na hukusikia. Nilikutandika juu ya Danfas hukusikia. Nikakutandika juu sijui ulikuwa umefanyia nini Danfas, ukapiga machapati sijui kulikuwa na party day. Nikakupiga bado. Tena hii usikii? Ni nini hiyo anakupatia chamani hata sisi tuende tupewe? Because you are brainless. You are simply brainless. Msichana mzima unatoa vitu kwani unakimbizia mwanaume? Ni mtu wako na kwake, si ndio? I have asked you a question. Ni mtu wako na kwake, si ndio? Hiyo nyumba yake mbona asinunue hizi vitu? Nimekuambia ile pesa ulinipia tutakata kwa dawa na that money has to marry you by force by fire. Hii mambo ya uchinga ya campus, hizi vitu pia pelekea. Nitakata kwa dawa na chioni uniletee mpya. I don't want them. Kila kitu sasa ni ya Danfas. Hata mimi si unipeleke kwa Dan. Nichukue, nipeleke kwa Danfas. Umwambie hata huyu ni dada yangu pia chukua. Kwa nini unataka kunikula akili hivi? Why? Why you eating my brains? Sina kuongeleza madam kabla nikukule hapa na meno.
Ni chapati tu nilikuwa naenda kupika.
Chapati tu nilikuwa naenda kupika. Na ukienda hapo kufuata huko usirudi kwa hii nyumba chini. Pack your clothes enda kwa Danfas. I am tired of that name Danfas. Umenikondasa yani hivi. Unataka kuniua na sijagonjeka. You want to kill me even before nigonjeke hata 1 minute. Si ungoje hata nigonjeke 1 month halafu ndio ufanye hizi vitu zote. So you want to kill me kama niko hivi hai bila hata homa. Na kuvalia hapa mapigichi because wewe umefika. My friend, tulipitia hapo tulivaa hizo pigichi tuulize mahali tulimalizia. Ni maji nakupatia. I'm giving you only ice. Chukua hizi vitu zangu peleka jikoni kabla nikukanyaga nikupige teke uanguke chini. Muangalie. Shameless. Na utoe hiyo kitu umevaa. Wewe ni mimba ni kama utaniletea mamimba hapa kwa nyumba. Nini mbaya na hao watoto lakini? Si akukali kubeba hata nguo zangu apelekee huyo mama Danfas. Huyo nitampeleka kaka huyo kambo. Mtoto atanimaliza kinkieke. Wacha nikuje hapo nipate uchatoa hizo nguo. Utaniambia kama huyo Danfas ni mboga gani hiyo